Bernard Kalinga, afisa habari wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ikiwa leo ni siku ya kwanza ya tarehe 1 mwezi wa 12 ya mwaka 2022 kuelekea maadhimisho ya kilele cha siku cha miaka 61 ya uhuru. Halmashauri ya wilaya ya Ludewa tumezindua vizuri kwa kushiriki shughuli mbalimbali kama viongozi wengine walivyotangulia kusema, na timetable ya siku zinazoendelea bila shaka mmeisikia na viongozi wangu wameweza kueleza kuweka bayana. Hivyo niweze kuwahamasisha wananchi wote wa wilaya ya Ludewa kujitokeza kwa wingi kuja kwenye ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ludewa kujifunza vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na fursa zinazopatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, lakini pia vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa kuelekea kilele cha miaka 61 ya uhuru. Unayo nafasi pia ya kuja kuleta malalamiko yako kutoka kwenye maeneo yote ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa, lakini pia unayo nafasi ya kuja kuuliza jambo lolote linalopatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa. Lakini pia ndani ya hii wiki moja tumetoa nafasi kwa wananchi wote wanaoishi ndani ya wilaya ya Ludewa kuja kupata vipimo hapa ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ludewa bure kabisa vya magonjwa vyote, lakini pia usaidizi wa kisheria. Tupo na wanasheria wasomi hapa, utapata kuuliza, lakini pia utapatiwa msaada wa kisheria. Lakini pia tupo na dawati la kijinsia, nao pia watakuwepo hapa ndani ya wiki moja kufika katika maeneo haya. Lakini pia masuala ya vikundi hivi kwa maana ya maendeleo ya jamii pia nao watakuwepo hapa, masuala ya upimaji damu, chanjo ya COVID-19 pamoja na huduma zote za kiafya kwa ujumla zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakaribisha kufika katika ofisi hii yetu ya halmashauri ya Ludewa mpaka.